إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عباد الله، nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu ni kiumbe ambaye anapita katika ngazi tano tofauti. Al-insan kwanza alipita katika marhalatul adami al-mahd, ni pale ambapo hakuwepo katika dunia. Tutaihesabu hii ni nafasi yake ya kwanza. Nafasi gani? Ya kutokuwepo kikamilifu na kutojulikana. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, si ulipita muda mrefu kwa mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kutajwa, kisha akaumbwa min ma'in mahin, akawemo katika tumbo la mama miezi 9, kisha akatoka hapo akaja katika darul haya ala dhahri al-ard, kaja katika huu hai juu ya mgongo wa ardhi, kisha akaenda katika tumbo jengine, sio la mama tena, bali ni tumbo la qabr, wa hiya hayatun barzakhiyya, na huo ni uhai wa barzakh. Hawezi kwenda mbele akajifufua akaenda akhira, wala hawezi kurejea duniani, na ndiyo maana maisha hayo yakaitwa ya barzakh, maisha kizuizini. Alipotoka hapo akafufuliwa kwenda katika uhai mwingine. Katika baadhi ya vituo hivyo Allahu azza wa jalla akatueleza, kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Mtamkufuru Allah vipi hali ya kuwa nyinyi mlikuwa wafu, hamupo kabisa, akakupeni uhai kisha anakufisheni, kisha atakupeni uhai kwa mara nyingine tena. Ndugu zangu Waislamu, uhai wa mwisho ndio ambao atauishi mwanadamu daima bila ya kufa, napo ni pale atakapofufuliwa na kupelekwa katika vituo mbalimbali, kituo cha hisab, kituo cha kuvuka juu ya sirat, na hatimaye wataenda watu peponi au motoni. Ndani ya uhai huu wa mwisho, katika hivi vituo vinne, hatotamani isipokuwa ni ule muda ambao aliukidhi juu ya huu mgongo wa ardhi. Ni kwamba atatamani uhai huu autumie vizuri, lau kama angepewa fursa nyingine. Waliozikwa, walio katika hayatul barzakh, wanatamani warejee hapa duniani. Waliofufuliwa washaenda akhira, nao pia wanatamani warejee duniani. Kwa hiyo watatamani hii nafasi ya tatu. Kashatoka kwenye tumbo la mama, sasa yuko katika mgongo wa ardhi. Huu ndio uhai ambao yuhaddidu lilinsani masirahu, unamtayarishia mwanadamu mwisho wake, ima atakuwa katika wafalme au katika wafungwa wa gereza la Jahannam. Na kama fursa hii itakuwa haipatikani ya uhai wa dunia, basi watatamani japo ingekuwa wafu tu, ima hawakuumbwa kabisa, au yale mauti yaliyowachukua baada ya uhai wa dunia yangekuwa ni maisha yashamalizika, na hali ile ya kwamba wameshakufa inaendelea, hakuna tena kufufuliwa. Ndugu zangu Waislamu, kumbe uhai wa dunia hii ndiyo nafasi muhimu kuliko nafasi zote za mwanadamu. Akiitumia vizuri hiyo amefanikiwa. Na ndiyo maana basi Suratul Asr ikaja na ujumbe mkubwa, ikiwa imetanguliwa na Suratul Takathur, na baina ya sura mbili hizi pana mahusiano makubwa, na hapo ndipo napoona maajabu ya Al-Qur'anul Karim.
Allahu azza wa jal aliposema alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, mumepumbazwa sana na kutafuta wingi wa mali, mmepoteza al-asr wal haya, huu muda mliopewa mpaka mkayatembelea makaburi. Neno hata linamaanisha kwamba mchezo uliendelea, watu wakapumbazika, wakaupenda sana mpira, wakapenda sana karata na zumna na bao, na wengine wakawa ni watu wa kufuja uhai katika ulevi na mabaa, na wengine wakafuja uhai katika maasi mbalimbali. Hata zaru alqubur, mpaka wakatembelea makaburi. Walitafuta wingi wa mali ili wapate wingi wa starehe na matumizi ya mali, walipumbazika na dunia. Hivyo ndio sura ilivyoanzia Takathur na ikaishia thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema. Sura iliyofuata inataja neema kubwa zaidi kuliko zote ambayo wameichezea wanadamu, ndio huo wakati wal asr innal insana lafi khusr, na hapa juu ya wakati, hakika wanadamu wote wamo ndani ya hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale walioamini na wakatenda mema, watawasau bilhaqi watawasau bisabr, na wakahusiana haki na wakahusiana subira. Ujumbe wa sura hii hata kafir kama atauzingatia ipasavyo yatosha kumwathiri. Mbona ulimwathiri Amr ibn al-As alipomtembelea Musailimatul Kadhab, na yeye wakati huo Amr hajaslim. Alipofika kwa Musailima aliyejidai utume, Musailima akamwambia Amr, madha unzila ala sahibikum hadhihi almudda, muda huu, kipindi hichi, huyo sahibu wenu huko Maka huko kateremshiwa nini? Akasema unzilat alayhi suratun wajizatun baligha, ameteremshiwa sura fupi lakini ina ujumbe mkubwa. Akamsomea wal asr. Ndugu zangu Waislamu, anayasema hayo Amr hata kuslim hajaslim. Hilo ndilo alolidiriki sahaba. Masahaba walijua thamani ya sura hii, mpaka hadithi inasema kana idha iltaqa rajulan, walikuwa watu wawili katika masahaba wanapokutana, la yatafarraqan, hawaachani, hatta yaqraa ahaduhuma ala al-akhar surat al-asr, mpaka amsomee mmoja wao mwingine surat al-asr. Walifahamu kwamba uhai wa ghafla huu walio wengi watasombwa na hasara. Ina maana ya kwamba wakumbushane, ujumbe uwe katika vichwa vyao daima. Suratul Asr itamtosha mwanadamu, kama alivyosema al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, law tadabbara an-nas hadhihi sura lawasi'atuhum, lau watu wangeizingatia sura hii ingewatosha. Hii sura inatosha kuwa ni hujja kwa mwanadamu, imkumbushe makusudio ya uwepo wake katika dunia. Watasema watu baada ya kuzikwa, rabbi irji'un. Watasema watu huko akhira katika kuomba wakati, bali hata wakati wa kufa pia mwanadamu ataomba nafasi ya ziada ya wakati. Kumbe ni uhai muhimu watu wameupoteza, kumbe ni fursatun adhima watu hawajaijua thamani yake. Ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamekula hasara watu wengi katika neema mbili hizo, asihatu wal faragh, afya nzuri na faragha alionayo mwanadamu. Faragha ndio huo wakati, akiuharibu ataenda kujuta na atatamani aipate fursa ya pili, lakini haipo. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, uhai tulionao na wakati katika huu mgongo wa ardhi ndio tamanio kubwa la wanadamu baada ya kufa na hali kadhalika baada ya kufufuliwa. Hawatotamani watu zaidi kwamba lau wangekuwa katika kile kituo cha mwanzo cha al-adamul mahd, kwamba hawapo na milele ikaendelea hivyo. Hawatotamani tumbo la mama wala hawatotamani tumbo la kaburi. Watajua kwamba ule muda walioupoteza ambao walikuwa utumie vizuri ndio ambao ulikuwa unaainisha mafikio yao. Kama ilivyokuwa masaa mawili ya mtihani yana thamani kubwa, yanatayarishiwa kwa muda mrefu kusoma na kujipinda, ili masaa yale yasababishe cheti kizuri na hatimaye kazi nzuri na hatimaye mustakbali ukawe mzuri. Basi uhai wote wa dunia ni muda wa mtihani kwa mwanadamu. Akiuharibu huo ndio kituo ambacho atakithamini zaidi. Wataenda watu akhira, watatamani nafasi hii.
Na watasema mbele ya Mola wao kuvikumbuka vituo vyao walivyopita, rabbana amattana thnatain wa ahyaitana thnatain fa'tarafna bidhunubina fahal ila khurujin min sabil. Mola wetu umetupa uhai mara mbili na kifo mara mbili. Je, kuna njia ya kutoka jahannam? Kuna nafasi ya kurejea katika ule uhai juu ya mgongo wa ardhi tukafanye vizuri? Ndugu zangu Waislamu, uasilia wa hasara umewasomba wengi wanadamu, kama kwamba wanadamu wanaenda kwenye hasara wote, ndani ya wote watabakia wachache ndio wataokoka. Na ndio Allah aliposema isipokuwa wale watakaojipamba na sifa nne, illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Na hizi sifa nne, mbili za mwisho ndo zinazaa mbili za mwanzo. Mbili za mwanzo zinamhusu mtu binafsi, imani na amali, ila walioamini na hawatoamini ila wajifundishe iman, wajue nguzo za iman, wajue tauhidu na al-aqidatu sahiha, halafu watende mazuri, na hilo ndo la pili. Halafu sasa kwa ajili ya wengine kufaidika, kwa ajili ya kuzalisha mawili haya katika jamii na umma, wahusiane haki, dawa ifanyike, ilmu itolewe, kheri waende wengine, na wahusiane subira. Wakihusiana, wakakumbushana, wakalinganiana, wakasomeshana, yatapatikana yale mawili ya mwanzo. Imani itapatikana katika umma na amali njema itakuja. Haya manne wakiyapata waja wameokoka na hasara, kwa sababu duniani kuna hali mbili tu, imma ribhun wa imma khusrun, imma faida au hasara. Faida iko kwenye hayo manne na hasara ambayo imewasomba wengi. Tena maulama wakasema kalbahri alladhi ahata bil insani min jihatihi kulliha, ni kama bahari iliyomsomba mwanadamu ikamfunika pande zote, juu chini, mbele nyuma, kulia kushoto. Ndio Allah akatumia neno la fi, hakika wanadamu wote la fi khusrin, wamo ndani ya hasara, bahari ya hasara, wao wamo ndani yake. Walofanya hayo manne wataokoka na hasara hiyo na wataipata ribhi inda Allahi azza wa jal. Mmoja katika mahukama waliopita alisema, usimshangae aliyeangamia ameangamiaje, lakini shangaa kwa aliyeokoka ameokoka vipi. La tasal amman halaka kaifa halak walakin nasal amman naja kaifa naja. Usiulize walioangamia wameangamiaje, uliza aliyeokoka ameokoka vipi, kwa sababu wengi wameangamia, hasara imewachukua, pumbao la dunia, anasa zake, wakaiharibu almarhalatu almuhimma wa hiya marhalatu alhayati walasr fi hadhihi alhaya. Ndugu zangu Waislamu, alasru ina maana mbili, ima uhai wote wa mwanadamu kiujumla, au ule muda wa mwisho katika mchana. Walibratu bilkhawatim, na mwisho ndio unaozingatiwa zaidi. Mwisho wa siku ukiufanya vizuri unatarajia kheri kubwa. Kana salafu salih yaj'aluna awwala naharihim lidunyahum wa akhirahu liukhrahum, waja wema waliopita ilikuwa nusu ya mwanzo ya mchana au mwanzo wa mchana wao ni kwa ajili ya dunia yao, wanatafuta riziki, wanachumia familia, lakini mwishowe baina al-asri wal maghrib, hiyo ni kwa ajili ya akhira, na muda huo ndio ukaapiwa na una thamani zaidi. Ndugu zangu Waislamu, mwanzoni kabisa mwa siku aanze vizuri mwanadamu kwa dhikri na amali baina alfajri wal ishraq. Baada ya hapo atafute riziki, na hiyo ndio itakuwa sehemu kubwa ya mchana wake, na mwishowe aimalize kwa kheri, amalize kwa husnul khatima, mwisho mzuri wa siku. Tunauzungumza mwisho mzuri wa siku ili uzae mwisho mzuri wa uhai. Anasema alayhi salatu wassalam, la an aquda ma'a qaum, mimi kukaa na watu ambao yadhkuruna Allah ta'ala, wanamtaja Allah min salati alghada, kuanzia baada ya salatu alfajr hatta tatlu'a ash-shams, mpaka jua likachomoza. Ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'atan min waladi Ismail, hilo nalipenda kuliko kuacha huru watumwa wanne tena katika kizazi cha Ismail. Wala an aquda ma'a qaum, na wallahi mimi kukaa na watu ambao yadhkuruna Allah min salati al-asr ila an taghruba ash-shams, wanamkumbuka Allah wakimtaja kuanzia salatu al-asr mpaka jua lizame. Ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'a, hilo nalipenda kuliko kuacha huru watumwa wanne. Ndugu zangu Waislamu, muda una thamani na kheri yake ni kubwa, na uhai ni mfupi na matokeo ya uhai ni mrefu, kwa sababu situna aman lilkhulud, uhai wa miaka 60 au baina 60 na 70 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uhai huu ni kwa ajili ya matayarisho ya uhai usiokuwa na mwisho.
Miaka 60 inayogawika michache kwa ajili ya alkhuludul muabbad, milele isiyomalizika. Kwa kweli hapo mwanadamu awe makini, ni sura hiyo imeteremshwa, wasije watu wakajuta, ili wakaokoke mbele ya Mola wao. Hoja imeshasimama kupitia Suratul Asri, na lau ingeteremshwa peke yake ingekuwa ni tosha kwa wanadamu, lakini fadhila za Allah na rahma zake zimepelekea akariri na akariri, akateremsha Al-Quran bikamilihi, yenye sura nyingi na ayati nyingi, takriran, kwa ajili ya kukariri, kukumbusha na kuelekeza mara kwa mara, rahmatan minhu wa tafaddula. Allahumma innana nas'aluk bisifatik wa asma'ika alhusna ya karim ya mannan ya arhamar rahimin, anta rabbuna wa khaliquna wa la rabba lana ghayruk, irhamna warham bina waj'alna hudatan muhtadin. Allahumma ij'alna min arrabihin wa la taj'alna min alkhasirin. Allahumma salli wa sallim ala rasulil karim. اللهم إننا نسألك يا أرحم الراحمين أن ترضى عن الصحابة أجمعين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهتدين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا لك موحدين ومن أجلك مخلصين ولرسولك متبعين. اللهم اقض حوائج المسلمين واكشف عنهم كرباتهم يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك حسن الخاتمة. اللهم توفنا على كلمة التوحيد وأنت راض عنا غير غضبان علينا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.